Ebana, karibu tena mwanafamilia, karibu sana mtazamaji wa Bio Media. Nikuulize swali mwanafamilia, umesubscribe? Kama bado, haraka haraka tusubscribe tusipitwe na zile taarifa mbalimbali ambazo zimegonga vichwa vya habari huko mitandaoni. Sasa Official Rose D nimekukusanyia bonge za taarifa ambayo mwanadada Mange amechukizwa na uteuzi wa Babalevo kugombea ubunge Kigoma mjini. Chawa anawezaje kuwa mbunge? Swali la kujiuliza, si ndio? Sasa story iko hivi. Kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kimeweza kufanyika siku ya Jumamosi bana, na kuja na taarifa muhimu kabisa kuhusu uteuzi wa mgombea wa chama hicho katika jimbo la Kigoma mjini. Na katika kikao hicho bana, CCM kimemteua Clayton Chiponda maarufu kwa jina la Babalevo kuwa mgombea ambaye atakiwakilisha vyema chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa ajili ya kiti cha ubunge cha Kigoma mjini. Akizungumza na wanahabari mara tu baada ya kikao hicho, katibu wa halmashauri kuu NEC ya CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla aliweza kusisitiza kuwa uteuzi huo si hatua muhimu katika kuhakikisha chama kinapata uongozi bora na wenye uwezo wa kuleta maendeleo kwa wananchi wa Kigoma mjini. Aliweza kupongeza kuwa uteuzi wa Babalevo umeweza kufanyika kwa kuzingatia ufanisi wake katika shughuli za kijamii na kiutendaji, akiwa na rekodi ya kujitolea na kuunga mkono miradi ya maendeleo. So Clayton Chiponda ambaye amejipatia umaarufu kwa michango yake mbalimbali katika jamii, anatarajiwa kubeba jukumu la kuleta mabadiliko katika jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ambalo lina changamoto nyingi sana za kimaendeleo hivi sasa. Lakini pia itakumbukwa kuwa Babalevo amekuwa na uhusiano mzuri sana na wananchi, jambo ambalo linaonekana pia kumjengea msingi mzuri wa kampeni. Hii ni hatua ya pili ya uteuzi wa wagombea wa CCM katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu, ambapo chama kimejizatiti kabisa kuhakikisha kinawapata basi wawakilishi bora wa kuchaguliwa katika majimbo mbalimbali. Uteuzi wa Babalevo pia umejiri huku kukiwa na mvutano wa kisiasa katika maeneo mbalimbali, huku CCM ikijitahidi kutekeleza ajenda yake ya maendeleo moja kwa moja. Lakini mtazamaji wa Bio Media, mara tu baada ya uteuzi huu ambao umewashangaza wengi mitandaoni siku ya jana, maana Babalevo bwana alishapigwa chini, tutakumbuka kwenye kura za maoni. Dada wa taifa na mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi amecharuka vikali na kiukweli ameonyesha kuchukizwa mno na uamuzi wa uteuzi huo uliofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM. So mimi ni sio mwingi wa maneno kikweli, ngoja nikusogezee kile ambacho kiliandikwa na mwanadada Mange kupitia uteuzi huo ambao wa Babalevo uliofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, kimewaka huko. Dada Mange Kimambi ameweza kuandika hivi: hili pia ni jambo la kushangaza sana tena sana. Chawa anawezaje kuwa bungeni? Utovu wa nidhamu aliyouonyesha ile siku alipopigwa chini kwenye kura za maoni kwa kupora karatasi za kura na kuongea lugha chafu ambazo fika zilionyesha utovu wa nidhamu. Leo hii wamemteua. Hii kweli inashangaza tena sana, na hata umwambie nani atabaki mdomo wazi. Sio mimi tu, mpaka wadau mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi CCM hawajapendezwa na uteuzi huo. Atawezaje kukaa bungeni mtu ambaye kutwa anakesha kumsifia Diamond, kutwa anashinda kwenye peji za udaku, kutwa anagombana na kurushiana maneno na wasanii wachanga mitandaoni? Hii sio kabisa. Mnakumbuka Wema Sepetu alipigwa chini kipindi fulani hivi kutokana na skendo mbovu mitandaoni. Sasa inakuwaje Babalevo aingie bungeni? Wananchi wa Kigoma, kampeni yetu ni ile ile, no reform no election. Naomba Babalevo asipite ubunge. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi app mara tu baada ya Babalevo kuweza kuchaguliwa kuwania ubunge rasmi jimbo la Kigoma mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, imezua gumzo mitandaoni, lakini Mange amefika hadharani yeye na kuzungumza na kuonekana kuchukizwa vikali na kile ambacho kimeonekana. Mimi ninatamatisha katika hili la Babalevo na ubunge Kigoma mjini. Nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unamuongeleaje Babalevo na uteuzi ambao umefanywa na CCM? Babalevo kuteuliwa tena, hebu niambie kwenye comment section, anafaa kuwa mbunge au unaunga mkono kauli ya mwanadada Mange kuwa Chawa hawezi kuingia bungeni? Niambie, mimi nitapitia ujumbe wako and I hope umeweza kuenjoy kile ambacho leo tumeweza kukusogezea. Update ziko nyingi sana, cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia pasi na kuchoka, pasi na kuacha, ili uweze kupata yale yote ambayo yataweza kujitokeza katika wigo wa burudani, udaku, habari mbalimbali, siasa, habari za kijamii, unaweza kujipatia kupitia Bio Media. Nikukumbushe kusubscribe mwanafamilia, kama bado utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu. Endelea kushare, kucomment, kulike, lakini pia kuangazia Ama kuambia wengine waendelee kutufuatilia kwa uzuri kabisa.